Na katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha sisi wanadamu ni kutumiliza mitume. Na neema bora ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutumiliza sisi mtume bora Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni sharti ya kwamba yeyote anayetaka kuingia peponi amkubali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, pana swali. Twafahamu maana ashhadu an la ilaha illa Allah ni kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah jalla jalalu. Lakini twafahamu sehemu ya pili ya shahada ya kwamba ashhadu anna Muhammadar Rasulullah inakusudiwa nini? Lakini swali ni hili, mizania tukiangalia tuliowekewa na sheria ya Mwenyezi Mungu, mapenzi yetu ni mapenzi ya kutosha, mapenzi ambayo yanaambatana na imani, ama ni mapenzi yaliyokuwa na kasoro? Kupenda si hoja, lakini kuna yeyote uliyemtanguliza kabla mtume Mwenyezi Mungu? Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mmoja wenu imani yake haitawahi kukamilika mpaka anipende mimi kuliko mtoto wake, kuliko wazazi wake, kuliko watu wake wote. Twajua kisa ya Umar radhiallahu anhu alipomjia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nakupenda, nakupenda kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, bado bado Umar, hujafika. Umar akakaa akafikiria, kisha akamwangalia Mtume akasema, ya Rasulullah, hivi sasa wewe nakupenda hata kuliko nafsi yangu. Kisha Mtume akamwambia, alana ya Umar, hivi sasa ndo imani yako imekamilika. Ni mfano yule mwanamke al-Ansari kutoka kabila ya Bani Dinar. Huyu mwanamke aliposikia kwamba masahaba wameshindwa na masahaba wengine wameuawa na vita vya Uhud haikuwa ni nusra kama vita vya Badr, akapata wahka na wasiwasi. Na huyu mwanamke mume wake alienda, babake alienda, mtoto wake alienda, ndugu yake alienda. Yani ukimweka huu mwanamume katikati, wanaume wote wanaomzunguka, babake, mume wake, mtoto wake na ndugu yake. Watu wanapoingia aambiwa, pole kwa msiba uliokupata, babako amekufa, ameuawa. Akauliza swali moja, ma faala Rasulullah, imempata nini mtume Mwenyezi Mungu, yuko salama? Akaja mwingine akampatia habari, akamwambia, pole, mume wako pia ameuawa. Akauliza swali lingine, ma faala Rasulullah, vipi hali yake mtume sallallahu alaihi wasallam? Akaja akapewa habari, akamwambia, pole kwa msiba iliyokupata, ndugu yako ameuawa. Akaulizwa, ma faala Rasulullah. Akaja akapewa habari nyingine, pole kwa msiba iliyokupata, mtoto wako ameuawa. Akauliza, ma faala Rasulullah. Kisha baadaye akaja mtu akamwambia, mtume yuko salama. Hakuamini, akasema arunihi hatta anzur, nionesheni mimi nataka kumwona mtume Mwenyezi Mungu. Alipomwona mtume Mwenyezi Mungu akafurahi, akasema maneno, kullu musibatin ba'daka jalal ay saghir, ewe mtume Mwenyezi Mungu, musiba yoyote itakayokupata wewe ni kubwa ukilinganisha na musiba ya mimi kupoteza hawa watu wote. Mwanamke mumewe kufa, babake kuuawa, ndugu yake kuuawa, mtoto wake kuuawa, kisha uliza swali moja, ma faala Rasulullah. Ndugu zangu katika iman, kuna extremes ya ifrat na tafrit, yani mtu kuvuka mpaka.
Na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walimpenda, lakini mahaba yao ilikuwa iko na limit, iko na kiwango, hawapiti. Na hii ilikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba ridwanullahi alaihim wakiwa pamoja na Mtume wakawa ni wenye kumsifu na kumheshimu na kumtukuza. Lakini Mtume akawaambia, ole wenu, musije mkanifikisha daraja sistahiki kufika, musije mkanitukuza mkanifikisha cheo ambaye si yangu. Ni cheo gani hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, musije mkanifikisha kama vile manasara walivyomfanyia Bi Maryam. Mahaba ina mizani. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu, na hivyo ndivyo namna walivyompenda masahaba, kuliko nafsi zao, kuliko mali yao, kuliko watoto wao, kuliko familia yao, kuliko kila kitu. Lakini mahaba hiyo ilikuwa na kiwango, hawapiti. Hivi ndo namna masahaba walivyokuwa, na tushikamane na mwenendo wa masahaba kwa sababu tutafaulu duniani na akhira. Mtume sallallahu alayhi wasallam tutakutana naye biidhnillah, sisi sote tutakutana naye, na tutakutana nae kiyama. Baada ya watu kufanywa hisabu, watu watapewa maji kupitia mkono wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio hiyo imekuja inna a'taina kalkauthar, ni mto inayotoka kutoka janna, na maji ya mto huu ni meupe kuliko maziwa na ni tamu kuliko asali, na mwenye kuonja maji hiyo hatawahi kupata kiu baada hapo. Siku hiyo watakaokunywa ni wale waliomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha watakuja watu masahaba ridwanullahi alaihim wakauliza, ya Rasulullah, watu wako ni wengi, utawajua vipi? Asema, nitawajua kwa athari ya udhu. Hapa pana swali, yule mtu ambaye haswali atajulikana vipi? Ambaye haswali hapa duniani, kesho atajulikana vipi siku ya Kiyama? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitajua kwa athari ya udhu, hivi viungo mnavyoviosha vitakuwa vyenye kung'ara. Watakuja watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kunywa, malaika watakuwa wakiwafukuza baadhi ya watu, suhqan suhqan, rudini nyuma, rudini nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataambia malaika, mwatakia nini hawa watu wangu? Kisha ataambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, huwajui hawa, baada ya wewe kufa walibadilika, hawakushikamana na mwenendo wako. Mtume atasema, wapeleke mbali na mimi, wapeleke mbali na mimi. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujazie katika nyoyo zetu mahaba ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie miongoni wale ambao watakaofukuzwa. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyotukusanya hapa atukusanye sote peponi pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Ahsantum wa jazakumullahu khair.